Nimejiongeza, nimekulipia tofali ya pamoja. Nafikiri message isharudi kwako huko, utaiangalia hapo. Tofali hili ni mimi nimekulipia wewe mzee wangu, ili sasa nikutoe huko ulipo ambako panakuzeesha uje huku kwenye raha mzee wangu. Tofali la ubingwa nishalipa. Wewe tu niambie lini nije hapo na kadi yako ya wanachama nikupe na jezi, ili mzee wangu sasa urudi kwenye ujana. Mama atakukimbia unajua, kwa mchongo huu.
Mwanangu, nikwambie kitu,
Niambie mzee.
niko tayari kufa kuliko kuisaliti Simba.
Yaani upo tayari kufa kuliko kuja Yanga?
Kufa nikavaa jezi ya Yanga ni heri nife
Yaani upo tayari kufa kuliko kuwa Yanga?
kuliko kuwa Yanga.
Haya, basi mzee wangu, kama ni hivyo, ni vyema ukatuambia kabisa usia unaandika lini, kila mtu ajue anapata chake vipi.
Ndio.
Maana ninavyoona kwa hii miaka 10 ya mbele utoboi. Basi nimekulipia bana, tufanye kama umetuchangia tu Yanga.
Nitapambana mpaka tuhakikisha tutakuwa sawa tu.
Utapambana mpaka mtachukua ubingwa.
Tutakuwa sawa.
Mtakuwa sawa. Hapa
Hatuwezi kuchukua ubingwa kwa uongozi ambao umekuwepo, ambao mnaufahamu nje ndani.
tunaofahamu nje ndani uongozi. Au mimi nikushauri mzee, ili msikae msimu mingi bila kupata ubingwa, kwa nini msitengeneze kama shindano kama Msimbazi Cup? Mkaalika timu yenu kubwa, timu ya wanawake na timu ya vijana, mkacheza pale. Anakuwa bingwa yoyote kutoka Simba, mnainua kombe. Mnaonaje ili wazo?
Hilo wazo watalifanya viongozi ambao wana vinasaba vya Yanga, lakini mimi nikiwa kama mpenzi wa Simba siwezi kushiriki kitu kama hicho.
Basi bwana mzee, mchana mwema, anaendelea kuteseka bwana.
Haya bwana.
Haya. Bwana, chuma kimegoma mzee Msumi. Chuma kimegoma. Nasema yeye bora afe. Na anateseka. Mimi nimwambia mzee wangu, tunapoelekea sasa hivi hakuna rangi utaacha kuona. Sasa hivi wanaanza kulia tuna viongozi, sijui Simba, kuna viongozi wa Yanga wanaongoza Simba. Tangu lini? Wakubali tu kwamba sisi kuna hatua tumeipiga. Kwa hiyo ndugu zanguni,